Kwanza turudi kwenye nyimbo yetu ya Nandipa. Tuje mistari miwili mitatu hivi ya Nandipa, brother.
Haya, sawa. Kila mwomba la heri hataki la shari, japo shari ni kipimo cha imani zetu kwa mujibu wa dini. Acha nianze hivi Nandipa. Mti unaokubali upepo ni vigumu kukatika. Nandipa, kwa nini usiwe jiwe ndani ya mto utiririkao? Eh? Nijuavyo mimi umeumbwa na moyo wa nyama na sio wa manyoya. Nandipa, najua umechoka kulia kwa huzuni huku kigalagala. Amka Nandipa, jikung'ute vumbi, songa mbele, unaweza. Kila muomba la heri hataki la shari, japo shari ni kipimo cha imani zetu kwa mujibu wa dini. Acha nianze hivi Nandipa. Mti unaokubali upepo ni vigumu kukatika. Nandipa, kwa nini usiwe jiwe ndani ya mto utiririkao? Nijuavyo mimi umeumbwa na moyo wa nyama na sio wa manyoya. Nandipa, najua umechoka kulia kwa huzuni huku kigalagala. Amka Nandipa, jikung'ute vumbi, songa mbele, unaweza. Nandipa, hii dunia ni uwanja wa fujo za kila aina. Acha tufanye vurugu zetu, muda ukifika tutaondoka. Anayekutusi na kukudharau huyo ni punguani na hana akili. Njoni.
Unaambiwa amka, jingute vumbi, songa mbele, unaweza. Kama wewe ni kijana ambaye unapambana and of course unahitaji ufike sehemu fulani, so usikate tamaa, na kuna baadhi ya watu ambao watakukatia tamaa Nandipa, tunakuonya. Da, ise. E bana brother, lakini tukirudi katika taifa sasa hivi tumeondokewa na mzee Benjamin William Mkapa. Kwa wewe kile kifo kinakugusa nini na kinakufundisha nini?
Kwanza nianze na funzo. Funzo ni kinatufundisha kwamba kila mtu ipo siku yake, kila mtu ana siku yake ambaye ataondoka hapa duniani, kwamba kifo hakizuiriki. Hilo la kwanza. Kile nilichojifunza unapomzungumzia rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa ni kwamba huwezi ukaitenganisha na kukua kwa muziki wa Tanzania. Huwezi kumtenganisha naye kwa sababu katika awamu yake ndipo muziki ulianza kuchipuka zaidi, hasa Bongo Flavour ulianza kuwa na nguvu sana katika kipindi chake. Lakini nakumbuka kama na kumbukumbu vizuri, nadhani alishawahi kumwaward msanii Feruzi, aliwahi kumwaward ya aki appreciate ile kazi.
Mbili
Unajua tukipata viongozi wa namna hiyo ambao wana appreciate kazi zetu, sio tu ambao pengine wanataka labda tuimbe katika mlengo fulani, lakini wanapo appreciate kazi zetu na kututunuku kwamba hongera kwa hiki ulichokifanya, hata kwa kidogo. Unajua kiongozi akisema, pia wewe msanii unaona kuna kitu nimekifanya, unaona.
Tia gari aina ya Jeep.
Kwa hiyo alimpatia gari aina ya Jeep, na mimi nafikiri ni hivyo na kumbukumbu hiyo na mimi ni kwa sababu ya ile nyimbo yake ya Starehe aliyoitoa. Ina mafunzo na nyimbo ambayo ilipendwa na ilifanya vizuri sana na mpaka sasa hivi iko kwenye kumbukumbu za Watanzania walio wengi. Kwa hiyo nimetolea mfano wa hiyo tu ya Feruzi, lakini kwenye swala zima la music aliplay part sana. Michezo, uwanja wa taifa wa Mkapa ule aliplay part sana katika foundation yake mpaka ulipofikia pale ulipofikia. Kwa hiyo huwezi kumtoa maendeleo ya muziki wa Tanzania au sanaa ya Tanzania, huwezi ukaitenga na hayati Rais Benjamin William Mkapa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania kuhusu hiki kifo cha rais wa awamu ya tatu?
Kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Rais, rais wetu alisema kwamba limeshatokea, tulipokee Watanzania. Kwa hiyo tunaweza kuambia Watanzania kwamba tupokee, tusije tukalia tukasikitika mpaka tukakufuru, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu yuko katika safari hiyo hiyo. Tunacholia ni kutangulia, kwamba kwa nini katangulia huyo mtu. Kwa hiyo tuwe na subira, tumwombe kwa Mwenyezi Mungu alaze mahali pema peponi, kwa sababu hii ni safari ya kila mtu. Yeah. Hivyo.
Asante sana. Na sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wengi sana walitangaza nia, lakini pia katika wasanii hao ambao wametangaza nia, wajumbe wa CCM wamewapiga chini sana wasanii wengine wanapata kula 0, lakini pia wengine wanapata kula 6. Umeona bana, wewe inakufundisha nini kwa wasanii wengi kutangaza nia, kuthubutu kutangaza nia, lakini pia kwa kupata 0, 6 au namba za ndala kama hizo, wewe kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwa upande wako wewe kama msanii?
Kitu cha kwanza tukumbuke kwamba sifuri ni namba kubwa, hilo la kwanza. Lakini kitu cha pili, nawapongeza wasanii wote ambao wamethubutu. Kwenye maisha unapothubutu ndipo unapoonekana.
Kwa hiyo leo amethubutu, amepata sifuri, lakini sifuri ni namba kubwa ya kumpeleka kwingine. Hatuwezi kutamka milioni 1 au bilioni 1 tukazitoa sifuri, ngumu. Kwa sifuri ina mchango mkubwa sana. Sifuri ni hatua moja nzuri ya kupeleka pakubwa. Nawapongeza kwa hatua walioichukua ya kuthubutu, lakini pamoja na hilo niseme kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa, wasonge mbele. Na pongezi hizi ziwaendee wale wasanii walikuwa wanamaanisha. Zisiende kwa wasanii ambao walikuwa wanataka kiki, wakuze majina yao, wasikike kwamba waligombea, walifanya sio nini. Kule mimi sipo kwenye ulimwengu ule. Niko kwenye ulimwengu wa msanii ambaye alikuwa anamaanisha kwamba mimi nagombea, napambana ili nifikie sehemu fulani. Kwa hiyo nawapongeza kwa ile kitendo cha kuthubutu. Mimi kwa kweli kimenifurahisha sana. Japo mimi si muumini wa mambo ya siasa, lakini wao kitendo cha kuchukua hatua napongeza kwa kweli.
Lakini moja kati ya msanii ambaye anafanya muziki kama muziki ambao unafanya wewe, namaanisha Mrisho Mpoto, sitaenda mbali sana na yeye kwa sababu yeye ni identity wa muziki wako ambao unafanya. Na yeye pia alisema mimi nilikuwa nataka nitakatangaze nia, nilikuwa nataka nikachukue fomu, lakini nimeona wasanii wengi wamechukua fomu, nikaona hapana, hao wanafanya utoto, wanafanya masiala, nikaacha. Yaani maneno ambayo aliongea Mrisho Mpoto. Kwa wewe unazungumziaje usemi ambao aliusema Mrisho Mpoto?
Huo ni unajua binadamu ukatazwi kufikiria, ukatazwi kusema, ni mawazo ya kwake yeye, kwa mujibu wa yeye kwamba aliona kama ni utoto, lakini ndani ya wale waliona watoto mimi naamini kuna walio serious. Kwa hiyo sijui kama ni mlengo wake yeye, siwezi kumpinga. Siwezi kumpinga, binadamu tumeumbwa kufikiri, kusema, kufanya nini, lakini mimi ninachoamini ni kwamba wapo ambao walikuwa wanafanya utoto, of course wapo, lakini wapo pia walikuwa serious. Yeah.
Maana cha msingi ambacho inabidi ukitambue na ukijue time hii hapa, nenda katika YouTube ya LWITIKO Matumba, alafu pia angalia hiyo ngoma ambayo inaitwa Nandipa, utajifunza vitu vingi sana, lakini pia kisha umesha subscribe YouTube channel yake ili kuwa mtu wa kwanza kupata nyimbo zake kila akitoa, wewe utakuwa upo naye sambamba kabisa kupitia YouTube channel yake ambayo inasomeka kama LWITIKO au LWITIKO Matumba.
LWITIKO Matumba.
Sasa hivi tumetoa ile LWITIKO LWITIKO. Maneno mawili ya kuambia Watanzania ambao wanakucheki nao kupitia The Title.
Mimi Watanzania kwanza nawapenda Watanzania wenzangu kwa sababu cha kwanza tumeagizwa upendo, lakini cha pili ni kwamba naomba wawe na mapenzi ya dhati na mashairi. Mashairi ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinaweza kikaifanya lugha ya Kiswahili iwe na hadhi duniani. Kwa hiyo wafuatilie kazi zetu, lakini wapende pia kuzipa, tunasema kwenye media pengine kuziomba kwamba tuzione, lakini kama tulivyotangulia kusema waingie kwenye akaunti zetu, wasahau kusubscribe, kuangalia kazi zetu. Inatupa pia motisha sisi. Lakini kama wapo pia wanaweza kufanya ku manage, kwa tu manage pia. Tunahitaji watu kutu manage na sisi. Hata hao nani sijui WCB, sijui ma manager wa nani, wajaribu pia kuangalia mlengo mwingine, sio tu wanaoimba tu. Inaweza pia ikawa ni surprise kubwa kwamba labda kina management ya WCB au ya Konde Gang sio ya nani wakasema ngoja tumtafute mshairi, sio lazima mimi, lakini tunamchukua mshairi tunamsign hapa. Yaani watakuwa wamefanya kitu kikubwa ambacho ni very unique. Mimi naona hiyo kitu kuliko leo huyu anaimba, huyu anaimba. Sawa, labda kwa sababu anasema muziki wa mapenzi una business, lakini hebu wajaribu na huku wafanye waone kuna business au hakuna.
Bana, ni kweli sana kwamba kitu ambacho wamekiongea, kwa sababu tukiangalia vitu baadhi ambavyo vimepelekea lugha yetu ya Kiswahili ikuwe kubwa sana au ipanuke mawanda yake ni moja kati ya mashairi. Tunaangalia mashairi ya Utenzi wa Mwanakumpona, lakini pia tunaangalia Sengo na Kiango, Fumo Liyongo, ni baadhi ya mashairi ambayo yalipelekea Kiswahili kiwe kikubwa sana. And of course Babu Tale, Mkubwa Fella, lakini pia bila kusahau Jembe ni Jembe na mameneja wengine. Waangalie upande wa pili kuwasaini au kuwa manage wasanii ambao wanafanya muziki wa mashairi ili lugha yetu iwe kubwa kabisa, lakini pia licha kuwa lugha kubwa kuwe na utofauti na watu wajue thamani ya mashairi, kwa sababu muziki wa Bongo Flavour haukutajwa sana kama kitu ambacho kimepelekea Kiswahili kiwe kikubwa sana barani Afrika, lakini mashairi ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea lugha yetu ikawa kubwa kabisa. Nenda katika YouTube channel yake, subscribe, alafu utakuwa umetisha sana sana. Mimi naitwa Shadi Romi kutoka hapa TITTLE The Title, lakini pia cha msingi ambacho nakwambia endelea kutufuatilia kupitia The Title. Asante sana.
Asia kafanya nini? Hem, toka kwanza nje. Eh? Yaani kila siku SMS naiona, eh? Mke wangu nifikirie mwanzo ninavyohangaika na maisha haya, napata shida mke wangu.
Sasa nikufikirie nini?
Unani ah, tukichukua na bibi yako kama bibi yako toka kabisa.
Usiasia kafanya jamani, mambo mengine sio ya kufanyia nani.
Wewe unipe shida watoto wanisumbue, yaani sitaki.
Shari. Japo shari ni kipimo cha imani zetu kwa mujibu wa dini, acha nianze hivi na ndipa. Mti unaokubali upepo ni vigumu kukatika. Na ndipa. Kwa nini usiwe jiwe ndani ya mto utiririkao? Nijuavyo mimi, umeumbwa na moyo wa nyama na sio wa manyoya.